Kwa wakulima wa vipepeo katika msitu wa Arabuko Sokoke huko Gede, kaunti ya Kilifi, mtazamaji, wanaweza kufaidi pakubwa kutokana na biashara ya bila shaka ukulima wa vipepeo. Hebu sasa nikupe mengi zaidi ambayo niliweza kukusanya kutoka maeneo hayo ya Gede pale Malindi, kaunti ya Kilifi, na kwamba wakulima wanafaidi pakubwa kutokana na hiki kilimo. Hebu tazama. Malindi, kaunti ya Kilifi, haswa katika msitu wa Arabuko Sokoke ni zaidi ya kilomita 420. Katika juhudi za kulinda msitu huu, wenyeji wamekita katika kilimo cha vipepeo. Alfajiri na mapema namtembelea Msanzo Karisa ambaye kwa miaka mingi tu amekuwa akiishi na ulemavu baada ya kupata ajali iliyosababisha mguu wake wa kulia kukatwa. Licha ya ulemavu wake, alijitosa katika biashara ya kufuga vipepeo mwaka 2006.
Kwa mara moja naweza nipeleke kama 300, na kwa hizo 300 kwa mfano zikienda kama 250 naweza upate kama 10,000, 15,000 hapo.
Karisa ni miongoni mwa wakulima wapatao 872 wa vipepeo katika eneo la pwani ya Kenya. Aidha, anaweka bayana kuwa sio kila kipepeo anayefugwa na wakulima hawa.
Tunafuga wale wako na pesa na wako na market.
Hussein Aden ni meneja wa mradi wa kipepeo katika eneo hili la Gede, mradi ulioasisiwa mwaka 1993. La kushangaza ni kuwa kila kipepeo ana mti wake ambao ni makao yake, na kila mara anapotaka kutaga ni sharti atage kwa mti huo.
Ilikuwa ni mambo geni sana, lakini baada ya kuona manufaa na matokeo, wengi wakaanza kujiandikisha.
Kila siku ya Jumatatu na Ijumaa wakulima wanaleta jana hapa. Ukipenda, hawa ni watoto wa vipepeo tayari kwa usafirishaji kwa mataifa ya kigeni. Tunaarifiwa kuwa mara nyingi wanatumika kwa utafiti.
Ya juu inategemea shilingi 100, halafu ya chini shilingi 20. Sasa wengi ni katikati hapa 70, 20, 70, 50 na 60.
Wanapoingia katika eneo la kukusanyia vipepeo, wakulima ni sharti kila mmoja aoshe mkono wake.
Ama ni bacterial infection ama ni fungal infection ama viral imeingia hapa. Sasa mtu ameweka bidhaa zake 1000 zote zinaweza kufa siku moja.
Kila mwezi mkulima anaweza akatia mfukoni zaidi ya shilingi 40,000. Vipepeo wanatambulika kama wadudu wa kichakani, lakini katika eneo hili la pwani ya Kenya, na hasa kwa wengi ambao ni wakulima, wanatambua vipepeo kama biashara, kwani kutokana na ufugaji wake wanapata riziki ya kila siku. Nicholas Sombo wa KTN News kutoka Gede, eneo la Malindi.